Ikiwa ndani ya kiwanja cha Kiembe Samaki zikikutanisha timu mbili baina ya MBWENI Star na MBWENI Academy. Sasa hivi
Mechi ikichezwa hiyo, ni mechi ambayo kusema ya mvutano kabisa. Hii ni mechi ya leo dabi kati ya MBWENI Star vs MBWENI Academy. Ni mechi ya kuvutana kabisa, timu zote ziko vizuri. Muona mpira wanacheza MBWENI Star kidogo wanajitahidi sana kidogo, wanaonyesha hali yao. Hii ni MBWENI Academy nyingine ambayo imevaa jezi ya rangi manjano na MBWENI Star wamevaa jezi ya rangi nyeupe hizo hapo nafikiri ambao wapo daraja la pili pia wapo kitambo sana hapo, hawashuki wala hapandi. Leo dabi inachezwa, nafikiri muona mpira unavyochezwa, mpira unashambuliana kidogo, ni mpira ambao wenye spidi uko vizuri. Naamini timu ambazo leo zimekutana dabi ya Kariakoo, nasema timu za wilaya Magharibi zimekutana katika uwanja wa Kiembe Samaki. Timu ziko vizuri. Nafikiri unaona pasi ambazo zinachezwa bei tatu. Ni game ambayo ya kuvutana sana.
Ni mapumziko, timu ziko sare kwa magoli 1-1. PSP Online TV tuko hapa kukuletea kila kinachoendelea, tuwe pamoja.
Mashabiki wetu ambao wapo pamoja kuangalia mpira ni mashabiki hao timu ya MBWENI Star pamoja na timu ya MBWENI Academy wanaangalia mpira. Akisema mechi ya leo kidogo ya kuvutana mashati kabisa. Ni dabi, hakuna sifahamu kati ya MBWENI Star na MBWENI Academy zikutana, kuna mpira ambao wa spidi kidogo. Kwa hiyo leo hapo mashabiki wanaangalia mawili matatu, wanapenda mawazo hapo, nini wafanye na hichi kitu gani kifanyike. Timu ambayo ipo vizuri kabisa. Pamoja kuangalia mpira ni mashabiki hao timu ya MBWENI Star pamoja na timu ya MBWENI Academy wanaangalia mpira.
Naitwa Saidi Yusuf, ni mchezaji wa MBWENI Star, pia ni kapteni wa MBWENI Star. Tunaozungumzia mchezo wa leo ulikuwa ni mgumu na mwisho wa siku tumepoteza mchezo. Haikuwa mbaya kwa sababu ni moja kati ya matokeo ya mpira, kuna kupoteza, kushinda na kudraw. Leo tumepoteza mpira na natumai katika mchezo unaofuata tutakuja kufanya vizuri. Tutafanya recovering kwa ajili ya mechi inayofuata, na pia tunapenda kumshukuru Mungu kwa yote matokeo, na tunashukuru kwa wachezaji wetu pia hajapata injury. Inshallah tutakutana katika mechi inayofuata. Nawatakia kila la heri.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata pointi tatu muhimu. Bila budi tunamshukuru sana Mungu, pia tunamshukuru pia kocha wetu kwa kufanikisha leo kwa kupata matokeo mazuri. Toka mechi yao kwanza tumepoteza, ya pili tumepoteza, leo ya tatu namshukuru Mungu alhamdulillah kwa kupata pointi tatu. Naamini hatutoishia hapa, tutaenda mbele kabisa. Kwa sababu safari hii tumeamua licha na kushuka timu pia tuna mafanikio sana makubwa ya kupandisha timu. Kwa hilo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Ripoti katika viwanja vya Kiembe Samaki Stadium kati ya MBWENI Academy na MBWENI Star katika mechi ya leo ambayo kwa bahati mbaya MBWENI Star tumefungwa goli 2-1. Mechi ilikuwa nzuri ya kutosha, lakini ndio hivyo vijana.
Umetamatika hapa katika dimba la Kiembe Samaki. Timu ya MBWENI Academy imefanikiwa kuondoka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya MBWENI Star. PSP Online TV tulikuwa hapa mwanzo mpaka sasa hivi tumefikia tamati. Tunashukuru sana na karibuni sana.